Vitabu vya Musa vyote vile vitano na manabii wengine. Tukikuta kuna sehemu wamekinzana na Yesu, tunatakiwa tuchukue cha Yesu, cha kwao tunakiangusha.
Yaani pointi ni kwamba katika maagano mawili hawezi kusoma Agano la Kale au Agano Jipya usimuone Yesu. Ukiacha kumuona, hiyo sio Biblia.
Ah, mimi nakubali kwamba Agano la Kale linamuongelea Yesu, lakini limemuongelea katika kivuli, kama kivuli, alafu na kama ahadi mara mbili.
Kama kivuli, ndio.
Kwa watu wa Agano la Kale walimjua Yesu kama kivuli na walijua pia kama ahadi atakuja.
Kama ahadi. Ndio maana imekaa una kiunabii kwamba kuna siku itakuwa.
Atakuja. Umeona? Lakini sasa kuja kwenye Agano Jipya ndio tunasema Yesu kaja kutimiliza.
Kwa uhalisia.
Sasa kuna sehemu Yesu amezungumza kitu ambacho kabisa kinakataa kile kitu cha Agano la Kale na kilisemwa kabisa.
Kama nini?
Kwa sababu kwa mfano ukisema kama ile mfano sheria zile sheria alisema kabisa sio wasameheni, hata moja tu wasameheni wanayewauzi, na wakamletea mtu kabisa pale na akamwambia Musa amesema tumpige mawe, kwa sababu akauliza Musa akawa anachora chini, Musa amesemaje kuhusu hili?
Kama Sabato.
Akasema tumpige mawe mpaka
Na alikuja akasema kwamba hiyo mliipokea kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Maana haikuwa hivyo kuanzia mwanzo. Haikuwaga hivyo.
Kwa hiyo ina maana Musa alimisi
Sio sehemu moja, ni sehemu nyingi sana, ni sehemu nyingi.
interpret.
So unaona hata swala la Sabato alikuja kumuhoji kwamba kwa nini unaponya watu siku ya Sabato? Akasema mimi ni Bwana wa nini?
Wa
Sabato. Yapasa kutenda mema siku ya Lakini kule kwenye Agano Jipya nani la Kale Yoyote ile.
Sabato. Ilikuwa hutaki kufanya kazi kabisa. Hata kama ni njema.
Mimi nakuja kuomba siku bana
Ndio maana alisema yule Msamaria alimpita kabisa hivi yule mtu hata asiguse damu yake.
Akasema wala sisi hatushirikianagi na Wayahudi. Sisi ni Wasamaria na wale ni hivyo.
Ndio maana nikasema sasa kwa mantikio ni kwamba tukikuta Yesu kaongea kitu ambacho kinapinga huku nyuma, tunachukua cha Yesu, alafu kile kingine tunatakiwa tuangushe bila hata kusitasita.
Hata usiangushe, unajua nini? Yaani neno liko hivi. Hapa mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo ndiye Mungu. Yaani kwamba kama Yesu ndo kila yaani chochote kile kilichofanyika, kumbe kilifanyika, yaani Mungu ndo alikuwa anafanya. Unaona? Lakini kwenye Agano la Kale sasa kuna vitu vingine vilikuwa vinakuwa kama ushauri. Na sio Agano la Kale tu, hata Agano Jipya kuna mahali Paulo tu ameongea. Anaongea anakuambia haya nimesema kwa namna ya kibinadamu wala si Mungu. Ndio maana natakiwa uelewe kwenye Biblia wanaoongea ni watu watatu: Mungu, mwanadamu na shetani. Na hao watu wanamwambia wote, wanamwambia mwanadamu. Unaona? Kwa hiyo ukisoma Biblia lazima uangalie kabisa kwamba huyu aliyeongea hapa ni Mungu, huyu aliyeongea hapa ni mwanadamu na huyu aliyeongea hapa ni shetani.
Shetani. Ah.